Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natoa faida fupi tu juu ya shida mbalimbali, jinsi ya kumlilia Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na enzi zake. Tumia kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno haya iwapo utayatumia yana faida nyingi, kama vile alivyoweza kutumia Nabii Allah Yunus alayhi salam alipokuwa amemezwa katika tumbo la nyangumi na Mwenyezi Mungu akamjalia kheri alizomjalia. Basi tumia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu atakujalia kukuondoshea uadui, atakujalia kukupa fadhila zake, neema zake, ikiwemo uwezo wa kulipa madeni. Hata kama utakuwa na deni kubwa kama mlima Uhud, basi Mwenyezi Mungu atakuwezesha kuweza kulimudu kulipa deni hilo, hata kama nyumba yako ilitaka kuuzwa na benki, lakini kwa kutumia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Mwenyezi Mungu atanusuru isiuzwe, ila uweze kulipa deni hilo. Lakini pia utakapotumia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, tumia mara 100, alafu maliza kwa kusema Allahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha'u wa tanzi'u mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layli wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Basi kwa mapenzi ya Allah, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa mali, atakulipia, atakuwezesha kulipa madeni na atakuondolea maadui pamoja na wale walikuwa wanataka kukudhulumu wataweza kukulipa biidhnillah.